Hello, karibu katika chaneli yangu na leo nawaleteni recipe ya Halfcake nzuri sana na tamu. Kama ni mgeni kwenye chaneli yangu na kuomba sana usubscribe usipitwe na video zangu za kila wiki. Bonyeza kengele itakayotokeza mbele yako uwe wa kwanza kupata video kila ninapoweka hapa YouTube. Utahitaji maziwa ya uvuguvugu vikombe 2, siagi vijiko 2, utahitaji nusu kijiko ya bicarbonate, pia utahitaji nusu kijiko ya chumvi na utahitaji nusu kikombe ya sukari pamoja na nusu kijiko ya baking powder na unga pia nimetumia kiasi nusu kilo. Utaanza kwa kuweka sukari pamoja na siagi kwenye unga kama hivyo na utachanganya vizuri. Na ukiweka siagi na sukari hapa mwanzoni ukachanganya, itasaidia sana Halfcake zako kuwa soft ndani na crunchy nje. Baada ya hapo utaweka baking powder, utaweka chumvi pamoja na bicarbonate na utachanganya tena vizuri kwa takriban dakika 1 hivi. Na baada ya hapo utaanza kumimina maziwa tayari kwa kutengeneza donge lako la Halfcake. Na kwenye kuukanda unga wa Halfcake hakikisha kwamba una ukanda unga wako sio kwa muda mrefu sana, lakini donge lako lisiwe gumu ama lisiwe laini sana. Na mimi nilitumia dakika takriban 4 tu kwenye kuukanda unga wangu. Na ukishakandika vizuri unga wako kama hivyo, utafunika donge lako kwa takriban dakika 10 kabla ya kusukuma na kuzikata. Na baada ya dakika 10 utafunua donge lako kama hilo na utanyunyuza unga sehemu ya kufanyia kazi, na utaweka donge lako na utakuwa unalibinya kama kulitoa hewa kidogo, na utasukuma kama hivyo. Na utasukuma pande zote kama ninavyosukuma hapo. Na mimi nimesukuma kwa unene ambao ni kama sentimita 1.5 hivi, na utageuza pia upande wa pili usukume ili kunyoosha donge lako. Na baada ya hapo utakata Halfcake zako, na ukishazikata Halfcake zako zipange pembeni kwenye chombo ambacho tayari umeshakiweka unga, na uziache wakati unaendelea kuzikata zingine. Na ukishamaliza kuzikata Halfcake zako zitaonekana kama hivyo, yani nimekata Halfcake kwa unene kama unaonekana ni sentimita 1 kama na nusu hivi. Na baada ya hapo teleka mafuta jikoni na usisubiri mafuta yapate sana moto, yani yakishakaa dakika 1 au 2 hivi utaweka Halfcake zako. Na mafuta kama mnavyoona hapo yalikuwa hayajaanza kuchemka, ndio inavyotakikana. Na ukishaona zimekaa kama dakika 1 utakuwa unazisogeza sogeza hivi ili kuzipa nafasi ziweze kuumuka ama kupasuka vizuri. Na baada ya hapo utazigeuza Halfcake zako kama mnavyoona hapo, na utazipa tena dakika 1 hivi kwa kila upande, na utaanza kuzigeuza tena. Na hapa unatakiwa moto ambao unautumia usiwe mkali sana kwa sababu zitaiva nje na ndani hazitaiva, na pia usiwe mdogo sana kwa sababu zitanyonya mafuta. Kwa maana hiyo utumie moto ambao ni wa wastani kwenye kuzichoma Halfcake zako. Na kama unavyoona Halfcake zetu zimemaliza tayari, na utaendelea na kuchoma Halfcake zako zote zilizobaki mpaka pale utakapomaliza. Na utafata tu hatua kama zile zile ambazo nimeeleza hapo awali. Na Halfcake zako zikiwa tayari utazitoa, na hakikisha unatumia kitambaa safi ama chujio wakati wa kuzitoa ili ziweze kutoka mafuta yote ambayo wakati mwingine unaweza ukawa umechota na yakatokea, yani yakawa kwenye Halfcake zako. Na kama mnavyoona Halfcake zetu zimemaliza, na tutavunja moja ndani muone zilivyotokea, yani ni crunch na ni tamu sana, ya hazina mafuta, na ukivunja inaonekana kama hivyo. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali kama umependa naomba ulike, share na wenzako ili nao pia waweze kufaidi. Bye.